Yaliyopita kwenye Mission Complete.
Hivi nitasema mara ngapi? Nishakwambia huyu saizi hayuko sawa, hebu mwachini, lakini uelewi.
Basi kwanza sasa hivi mimi sitofanya kitu chochote mpaka nikushirikishe wewe.
Unadhani sijui kitu ambacho mnataka kumfanyia Brian? Wewe na huyo mpumbavu wako.
Sam, hilo mwanangu ni bonge moja la tatizo, na inabidi tuitafutie njia ya kuisolve mapema sana kabla ya mambo hayajafika mbali.
Kusema kweli, maendeleo ya mgonjwa wako ni mazuri sana. Nimemaliza kumwekea drip la damu, sasa hivi anatumia drip la maji.
Nakupa masaa 48 unirudishie Brian wangu, la sivyo tusitafutane.
Umenikaba naonara nimeshazidiwa, kumwa kuficha ra umenielemea. Umenikaba naonara nimeshazidiwa, kumwa kuficha ra zimenielemea. Nimeshazungukwa muda unakatika, panapo upendo moyo unatamani, na mimi fukoni thamani sina.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi.
Nafikiri kila mmoja anafahamu wajibu wetu ambao tunatakiwa tukaufanye. Tumeletewa dili mezani yenye hela ndefu sana. Hivyo tunachohitaji ni kuingia mtaani kwa ajili ya kuwatafuta hao vijana wawili, Jones na Maria, na tunahitaji tukawaue pasipo kuacha ushahidi wa aina yoyote. Tumeelewana?
Sawa kamanda.
Kinachotakiwa ni kufanya kazi kwa umakini ili tusije tukagundulika. Nawatakia kazi njema.
Sawa kamanda.
Maria, nimeletewa malalamiko kuhusu wewe kwamba umemtukana Mudi. Hivi kwa nini unafanya hivyo?
Yaani huyo Mudi nikijua simpendi. Unajua simpendi? Simpendi, simpendi, simpendi. Angejua asingekuwa ananisogelea. Yaani nikimwona natamani kumtapika. Yaani simpendi.
Hivi yani wewe hujui kwamba Mudi ni kijana mzuri tu na mtaratibu na ana heshima? Yaani ungekuwa unajua anavyoniheshimu mimi. Alafu wewe unaanza kumtukana hovyo tu. Yaani Maria, hata sikuelewi. Kwani wewe unamtaka mwanaume wa namna gani eti?
Wewe, mbona sikuelewi? Ananipendaje huyo kijana? Na kwa nini anipende? Kwani wewe unanitafutia mwanaume? Yaani baada ya kubakwa na kakako bado unanitafutia mwanaume mwingine? Sasa sikia, mimi Mudi sijamtukana. Shobo zake.
Yaani wewe unaona kabisa una mimba ndugu yangu, alafu unazidi kuwakataa wanaume hovyo tu. Niki kakupa mimba na kakimbia, hatujui yupo wapi. Alafu yule kijana ambaye ni mtaratibu, ananiheshimu mimi na mimi ndo nakutunza wewe, wewe tunaanza kumkataa na kumtukana hovyo. Mungu wangu, hata sielewi. Sikia sasa. Wewe unaniheshimu mimi? Kama unaniheshimu mimi, inabidi umpende yule kijana. Kwa sababu yule kijana ananiheshimu pia. Na namjua ni mtaratibu na ni mtu ambaye ni sahihi kwako. Sasa ni wewe uoni?
Huyo aliyenibaka na huyo Mudi, kati yao hakuna aina ya mwanaume ambaye mimi nataka. Na huyo Mudi ukimuona mwambie aache kunishobokea, sitaki. Afu sijamtukana shobo zake angeniacha. Afu hivi wewe na huyo Mudi huyo, Ukiendelea kuniletea habari za Mudi, tunazinguana.
Yaani mimi nakulea wewe, hapana kutunza. Alafu hata unisikilizi. Nitachokwambia ufanye ufanye. Nitakurudisha kwenu. He. Huyu anijui huyu.
Vipi mgonjwa, hali yake ya sasa hivi?
Yeah, kwa sasa hivi anaendelea salama. Naona anaanza kurecover, anarudisha hali yake ya mwanzo. Hivyo juzi baadhi ya viungo vyake vya mwili alivichezesha, niliona vikiwa vinacheza. Yes.
Nashukuru sana. Maana bila wewe sijui sasa hivi mgonjwa angekuwa kwenye hali gani. Na kikweli sina cha kukulipa, ila Mwenyezi Mungu atakulipa.
Usijali Vanessa. Kwa kuwa nilikuahidi kwamba nitakusaidia, basi nitapambana, yaani nitapambana hadi atakaposimama, atakaporejea katika hali yake ya mara ya kwanza. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Nilitoa ahadi na lazima itimie.
Unajua nilikuwa natokea nyumbani naelekea juu. Nikaona so vyema nipitie hapa niwaone wewe na mgonjwa ili nielekee juu.
Hujafanya vibaya, umefanya jambo zuri. Ni vizuri sana kujua hali ya mgonjwa wako anaendeleaje, hata kama yuko chini ya uangalizi wangu. Ni vizuri sana kujua na wewe pia.
Sawa. Nashukuru pia. Basi mimi naomba niwaache.
Haya, ngoja nikutoe.
Mission complete, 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 mission complete. Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Mission mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi.
Kwa kweli najivunia sana kwa kazi mlionifanyia. Nashukuru sana, asanteni sana, endeleeni kuwa hivi hivi.
Asante sana madam. Na sisi pia tunajivunia kuwa na wewe.
Kuhusu malipo yenu, kila kitu kiko benki. Nikikuhitaji tena nitakutafuteni.
Asante madam, tunashukuru pia. Na imani muda wowote ukituhitaji tutafika kwa wakati.
Mission complete. Mission complete.
Vanessa, ile swala lako na Sam mmefikia wapi? Alishakuambia kuhusu swala la mdogo wako?
Shoga yangu, bado Samu amekuwa mzito kunieleza. Hivyo nimeamua kuachana naye. Kwani nimegundua hakuna chochote anachokijua. Kwani lengo lake ni kunichezea tu.
Shoga yangu jiongeze. Mimi natumaini Samu ana kitu. Asingeweza kukwambia vile kama ingelikuwa hajui chochote. Kwa hiyo mimi nakusihi mgande.
Anita, nimejitahidi sana lakini imekuwa ni ngumu. Kila wakati yeye ananitaka. Sasa naogopa hii issue isije ikafika kwa David, maana itakuwa ni hatari kwa upande wangu.
Vanessa, maji ushavulia nguo, huna budi kuyaoga. Hutakiwi kukata tamaa. Kwa hiyo mapenzi kwako ni bora kuliko haki ya ndugu yako. Kama mapenzi yapo, lakini kifo cha mdogo wako haki yake inazidi kupotea, na wewe ndio wa kuipambania na sio mwingine.
Anita, kumbuka mwathirika ni mimi. Samu ananitumia tu kwa starehe zake na anapata faida. Vipi kuhusu mimi? Naambulia hasara tu.
Mchumia juani mwishowe ulio kivulini, na mtaka cha uvungu sharti ainame. Hakuna faida inayokuja bila hasara. Pambana upate haki ya mdogo wako. Nitahakikisha na kushawishi mpaka urudi kwa Sam, na mimi nipate ushahidi na nikupindue kwa urahisi.
Nitahakikisha nakushawishi mpaka urudi kwa Sam na mimi nipate ushahidi na nikupindue kwa urahisi.
Yajayo kwenye Mission Complete.
Kwa hiyo nimekwambia wewe utoshi kunisaidia. Mbona mimi nimeridhika na huo msaada wako? Haya mengine ya nini? Mimi nahitaji mwanaume wa nini?
Kiba, vipi? Wewe na kina nani?
Tulia Jones, hawa sio watu wazuri.
Sasa na kuhusu swala la yule binti pia naomba mlishughulikie kwa haraka sana. Nahitaji kukaa na amani ndugu yangu, maana hawa watu wananisumbua sana.
Mission complete, neno ambalo limejaa mambo mengi kwenye dunia, tena sio rahisi kuelewa mpaka upate tafsiri yenye kuvutia. Mission complete. Kuna mengi binadamu kwenye maisha tunapitia, mengine haikuwa rahisi. Mungu pekee yuko nasi, bado anatupigania. Mission complete. Usaliti, visasi vinatawala dunia. Mission complete. Unyanyasaji, mauaji tena yanajirudia. Hivi mapenzi ni kitu gani? Mbona wengi leo wako kwenye hatari, na yanaleta maumivu na nyingi dosari, maumivu yasopona kwa uwepo wa daktari. Hayana mapenzi, hayana utani, yamewafanya wengi kupoteza imani, wamepoteza utu na yao samani, sababu mapenzi kuleta tafrani. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi. Mission complete, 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 wala sio rahisi, rahisi, rahisi kuelewa tafsiri, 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 limekusanya mengi na sio rahisi.